Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili kuweza kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya kila Jumanne, kila Alhamis na Jumamosi. Na leo tunaenda kupika pishi linaitwa dorayaki. Dorayaki ni chapati za Kijapanese, ni chapati za Wajapan, ni kama chapati za maji, ni rahisi sana na mahitaji yake ni rahisi sana kwa kila familia. Utahitaji yai moja, sukari kijiko kimoja cha chakula na asali kijiko kimoja cha chai. Utavitia katika bakuli lako kisha utaanza kuvichanganya. Na utachanganya mpaka uhakikishe mchanganyiko wako wote umechanganyika vizuri. Yai limechanganyika vizuri, lakini pamoja na vile vingine vimechanganyika. Kisha utaongeza unga. Unga hapa utahitaji unga mwingi, utahitaji unga grams 60, karibu nusu kikombe cha chai. Utahitaji baking powder kijiko kimoja cha chai, lakini utahitaji na chumvi kidogo kipinchi. Ingaje chumvi sio lazima. Utacheka kuweka katika chekecheo lako kisha utaanza kuchekecha. Na kama bado hujatufuatilia kwenye page zetu za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarmkitchen. Nikukumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na lolote tutakapoposti. Utachanganya mchanganyiko wako mpaka uhakikishe umelainika kabisa, hamna vibonge vibonge, na uzito wake sio ule mzito sana, unakuwa na kawepesi cha size. Kisha utaongeza maziwa kijiko kimoja, haya ni maziwa fresh ya vuguvugu, kijiko kimoja au viwili, inategemea na uzito wa mchanganyiko wako, ila uzito huu ndo sahihi, usiwe mzito zaidi ya hapo. Utafunika unga wako na kuuacha kwa dakika 15. Utakapokuja kuufungua utaona kama umeanza kutengeneza bubbles. Vile bubbles vidogo vidogo utaviona katika unga wako, utajua umeshakuwa vizuri. Utachanganya kwa mara ya mwisho, kisha utaweka frying pan yako kwenye moto, na hapa moto utahakikisha unakuwa ni moto wa chini ili zisije zikaungua. Wala usiweke moto wa juu, ni moto wa chini ili zisiungue, kwa sababu zina maziwa na yai, kwa hiyo zinaiva kwa haraka. Utachota kwa kijiko chako chenye kishimo kidogo na utaweka kimoja tu, usizidishe, kwa sababu muundo wake hivi vinatakiwa viwe vichapati vidogo vidogo. Na utaacha kwenye jiko lako mpaka uhakikishe zimetengeneza bubbles. Hapo unazoziona hivyo vibubbles juu juu vingi vingi, ndio utajua iko tayari kugeuza, kisha utaigeuza. Na ukigeuza unaona rangi yake inakuwa iko ni nzuri na haijaharibika, muonekano wake ni mzuri. Na kama ungegeuza kabla zile bubbles hazijawa, ingekusumbua kwa sababu ingekuwa bado imenata na isingekuwa na muonekano mzuri. Utafanya hivyo na utamaliza utafuata utaratibu huo huo kwa nani yote iliyobakia, kwa mchanganyiko wako wote uliobakia. Kumbuka hizi zinatakiwa ziwe ndogo ndogo. Ni pishi la Kijapan lakini ni pishi la mtaani, ila ni lizuri na kila mtu anaweza kalifanya, ni litamu. Tafadhali usiache kujaribu recipe hii, ni nzuri sana, najua utaifurahia, iwe ni kwako, kwa watoto, kwa familia kwa ujumla, najua mtaipenda. Na vile vile unaweza kusaidia kukuza channel yetu kwa kulike video hii na video zetu nyingine, lakini vile vile kwa kusubscribe, kwa kushare video yetu na video zetu nyingine, ukashare na ndugu, jamaa na marafiki, lakini vile vile kwa kucomment chochote au kwa kuweka ka emoji. Hata ukikwisha kujaribu pishi hili ukatuandikia kwa kweli kuaje, inatusaidia sana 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 kukuza chaneli yetu. Kwa hiyo cha msingi hapa kwenye hii, hakikisha unapogeuza, kabla hujageuza vile vibubbles viwe vimesha kwisha kutokea, ili usije ukaharibu muonekano wako. Ukiangalia ziko tayari. Nimesema hivi vinatakiwa viwe vipisi vidogo vidogo, vichapati vidogo vidogo vya maji. Zina muonekano mzuri, rangi yake ni nzuri, haijaungua. Zingatia kwenye moto, hakikisha moto wako unakuwa ni wa chini.
Utachukua vichapati vyako kisha utapaka Nutella kama unayo nyumbani au hazelnut cream, au kama huna hivyo vyote unachukua hata chocolate yako unayeyusha, unaipasha ili iyeyuke kidogo, kisha unaweka na kingine kipancake kingine kwa juu, kisha una seal kwa huku pembeni. Na utafanya hivyo kwa vipisi vyote vilivyobakia. Unaona kama umeweka kijiko kimoja cha hazelnut, kisha unaweka kwa juu nyingine, alafu unafunga kwa huku pembeni kwenye uwazi wa pembeni. Ukishaona kimekuwa kabisa vizuri, utachukua kisu chako kisha utakata katikati. Na ukiangalia baada ya kukata katikati muonekano wake unakuwa ni mzuri, ile cream yako unaiona. Na kama hii ingekuta haijayeyuka vizuri, yani haijayeyuka sana, usingeona ikiwa imemwagika, ungeona inakuwa na uzito fulani. Ni chapati nzuri sana, mapishi yake ni marahisi sana, ni matamu sana. Tafadhali jaribu. Na kama bado hujaangalia pishi letu lingine la jinsi ya kupika chapati zenye kurasa rahisi, kwa njia rahisi kabisa, unaweza ukaangalia video hii kwa kuangalia video inayoonekana upande wako wa chini kwenye skrini yako upande wa chini wa kushoto. Ni pishi zuri sana, pishi rahisi sana, na tunakuonyesha jinsi ya kupika chapati hizi kwa njia rahisi kabisa kwa njia ya jiko la mkaa. Tafadhali usiache kuiangalia video hii kwa skrini yako inaonekana upande wako wa chini ya kushoto. Ni chapati nzuri, ukiziangalia kwenye video zinaonekana vizuri, laini na zenye kurasa.